Utalii. Kwa upande wa kilimo, tumefanya uhakiki wa mashamba yenye ukubwa wa hekta 237,941.9 na kupima afya ya rutuba ya udongo. Tumeendeleza ujenzi wa vihenge vya kuhifadhia mazao na pia kukarabati na kuanza ujenzi wa skimu za umwagiliaji. Tulifanikiwa pia kudhibiti nzige waliovamia mikoa ya kaskazini mwa nchi yetu. Zaidi ya hapo, tuliweza kuanzisha masoko na kufungua vituo vya kuuza mazao nchini Kenya, Sudani ya Kusini, China, India, Ukraine, Umoja wa Ulaya, nchi za SADC na Saudi Arabia, ambapo Ghala la Taifa la Chakula NFRA na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko zimepata shilingi bilioni 129. Aidha, kutokana na kuwepo kwa ziada ya mahindi tani 950,000, serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 100, bilioni 50 kwa NFRA na bilioni 50 kwa Bodi ya Mazao Mchanganyiko, na huu ulikuwa ni mkopo kutoka CRDB ili kuweza kununua mahindi kwa wakulima kwa bei nzuri, kutoka bei ya shilingi 300 kwa kilo waliokuwa wakidhulumiwa, serikali imenunua kwa shilingi 500 kwa kilo na ununuzi unaendelea. Pamoja na mafanikio hayo, imejitokeza changamoto ya mbolea ambayo kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na kushuka kwa uzalishaji wa bidhaa hiyo duniani kwa sababu ya Uviko 19. Serikali imejitahidi kuhakikisha mbolea inapatikana nchini. Hatua zinachukuliwa za kutafuta njia za unafuu wa bei ya mbolea. Habari njema ni kwamba kampuni ya Intracom Fertilizer Limited inajenga kiwanda, imeshaanza kujenga kiwanda cha mbolea hapa Dodoma, na hii itakuwa mkombozi wetu baadaye.